Baada ya kuona kwamba maisha yanakuwa magumu sana, ndipo nilipoamua kuwaita wazazi wangu na kuwaambia kwamba nisingeweza kuishi kijijini kwa sababu hakukuwa na kitu kilichobadilika kwa miaka yote. Kwa hivyo nilitaka kuondoka kuelekea jijini Dar es Salaam. Wazazi wangu hawakukubali kabisa. Waliniambia kwamba mjini hakukuwa kuzuri. Kulikuwa na wanawake wengi waliokwenda huko, lakini kutokana na ugumu wa maisha waliishia kujiuza tu. Niliwaambia kwamba nisingeweza kufanya hivyo, bali nilitaka kwenda huko na kutafuta fedha kwa njia halali kabisa. Haiwezekani, alisema baba huku akionekana kukasirika. Baba, siendi kufanya biashara ya kujiuza na kwenda kutafuta fedha baba, nilimwambia kwa sauti ya kulalamika. Utafikia wapi mwanangu? Mjini hatuna ndugu yeyote. Utaishi na nani? Aliuliza huku akiniangalia machoni. Nitafikia kwa rafiki yangu baba. Rafiki yako nani? Anaitwa Sikujua baba. Japokuwa nilimwambia hivyo, lakini hawakutaka kuniruhusu kabisa niondoke nyumbani. Moyo wangu ulikosa furaha kabisa. Nilikasirika sana, kwani niliamini kwamba nilikuwa binti mkubwa ambaye nilitakiwa kuondoka nyumbani na kwenda kutafuta maisha yangu. Baki nyumbani Zakia. Mbona hapa unakula na unalala bure? Huko mjini hakuna maisha ya bure. Mwenzako Zubeda alikwenda huko, kilichomtokea nadhani unakijua. Achana na huyo. Kuna Hawa, Mwamvita, wote walitokewa na mabaya. Kwa nini uende huko? Aliuliza mama yangu huko naye akiniangalia usoni kwa macho aliyoonyesha dhahiri kwamba hakutaka niondoke kijijini pale. Sikuzungumza kitu chochote kile kwamba naondoka au siondoki. Niliwaomba ila walinikatalia. Kwa hivyo nilichokifanya ni kusuka mipango yangu ya kutoroka. Sikutaka kuonekana mnyonge, wangeweza kushtuka kile kilichokuwa akilini mwangu. Niliwaonyesha tabasamu pana huku nikiwa mchangamfu kana kwamba hakukuwa na kitu chochote kilichokuwa kinaniumiza. Baada ya siku 4 sikutaka kubaki kijijini hapo. Umasikini ulitutesa, na hivyo njia ya kupata fedha na kuwa milionea niliona ni kutoroka tu. Siku ambayo nilitoroka, niliamka saa 10 alfajiri hata kabla mtu yoyote kuamka nyumbani. Nikachukua nguo zangu chache na kuziweka katika begi langu chakavu. Nikaanza kunyata. Nilipofikia mlango nikaufungua na kuanza kukimbia. Ninaondoka nikiwa masikini, lakini nitarudi nikiwa tajiri, nilisema huku nikikimbia kwa kasi kuelekea porini. Kulikuwa na giza, lakini sikuogopa hata kidogo. Nilikuwa nikikimbia kuelekea upande wa kusini kulipokuwa na Lupiro. Kulikuwa na umbali kama kilomita 20 kutoka kijijini kwetu, lakini sikutaka kukata tamaa. Niliendelea kukimbia. Nilipochoka nilipumzika. Baada ya kupumzika niliendelea na safari. Baada kama ya masaa 8 nikaanza kuingia katika kijiji hicho ambacho kulikuwa na kituo cha daladala kidogo. Ndicho kijiji ambacho kilijaliwa kuwa angalau na maendeleo kidogo, na hivyo kulikuwa na kituo cha daladala ndogo zilizokuwa zikielekea Ifakara mjini. Sikuwa na pesa yoyote mfukoni. Sikuwa hata na senti mfukoni mwangu, ila niliamini kuwa kwa kutumia jinsia yangu ingekuwa ni kazi rahisi sana kumlaghai hata utingo. Za saizi kaka, nilimsalimia utingo. Poa, karibu mrembo. Kitendo cha kuniita mrembo kilinipa uhakika wa kufanikiwa kile nilichokuwa nikikitaka. Nilikuwa mzuri wa sura na hata umbo langu lilivutia. Akawa ananiangalia kwa macho niliyoyaelewa nini alihitaji, na nilichokifanya ni kuanza kunyonga-nyonga mwili wangu. Mbona uongei jamani? Tatizo nini? Aliniuliza huku akinisogelea. Nataka kufika Ifakara mpenzi, nilimwambia kwa sauti ndogo. Hakuna tatizo, mbona poa tu. Ila kuna tatizo. Tatizo gani? Sina nauli. Kwanza katoa tabasamu pana. Nilihisi kwamba alifurahia sana kusikia hivyo, kwa sababu ndiyo ilikuwa ni njia nyepesi kwake kukamilisha adhima yake.
Akaniambia kwamba hakuna tatizo lolote lile, angenisaidia mpaka kufika huko Ifakara, kwani ndipo hata yeye anakoishi. Nitakupeleka bure kabisa. Una ndugu huko Ifakara? Aliniuliza. Hapana, sina ndugu, nilimjibu vile, kisha naye akaongeza tabasamu zaidi. Alichokifanya ni kunipokea begi langu na kunipeleka ndani ya daladala ile. Nilikaa huku nikiwa nikijifikiria kitu gani kingetokea mara baada ya kufika Ifakara. Nilipomwangalia konda ambaye nilimsikia dereva akimuita kwa jina la Mudi, muda wote alionekana kuwa mwenye furaha tele. Abiria walipojaa ndani ya gari, dereva akaliwasha na kuanza safari ya kuelekea huko. Nilijua konda muda wote alikuwa anafikiria ngono tu, ila kichwani kwangu kulikuwa kukifikiria utajiri ambao niliamini kwamba ningeweza kuupata baada ya kufika Dar es Salaam. Bado akili yangu ilikuwa ikimfikiria Mudi. Alionekana kuwa mwenye furaha tele kwa kuwa alijua kwamba siku hiyo mambo yake yangekwenda vizuri kabisa. Nilikuwa na hofu. Nilichokuwa nikikifikiria ni namna ya kumkimbia mara baada ya kufika Ifakara. Safari iliendelea. Hakukuwa na abiria aliyekuwa akizungumza kitu chochote kile. Kila mmoja alikuwa kimya. Daladala iliendelea kwenda mpaka tulipokaribia Ifakara, ambapo huko abiria wangeshuka na kuchukua mabasi makubwa kwa ajili ya kuvuka na kuelekea Ruaha, kisha kuvuka mbuga ya Mikumi na hatimaye kuingia Morogoro mjini. Kutoka hapo kijijini Lupilo mpaka Ifakara tulitumia masaa 3 njiani. Barabara haikuwa nzuri hata mara moja. Ilikuwa mbaya, iliyokuwa na mashimo mashimo mengi. Mara baada ya kuingia Ifakara, moja kwa moja nikateremka kutoka ndani ya gari, huku tayari ikiwa ni saa 2 asubuhi. Muda wote Mudi alikuwa akiniangalia kwa macho ya matamanio. Alionyesha ni jinsi gani alikuwa na uchu na mimi. Sikutaka kujali sana. Sikutaka kumtoroka pia, japokuwa nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kumbuka kwamba sikuwa na fedha. Nilikuwa na begi langu tu, lakini nia yangu ilikuwa ni ile ile ya kutaka kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mambo yangu na nipate fedha. Wakati nikiwa nimekwenda pembeni na kujiinamia, akanisogelea na kuniambia niende nyumbani kwake ambako wala hakukuwa mbali kutoka mahala pale. Sikukataa. Nilikubaliana naye na kuanza kuelekea huko. Njiani alinishika mkono kama mke wake. Kwa kumwangalia alikuwa ni mtu wa sifa sana. Alitaka kuonekana kwamba alikuwa na msichana mrembo kama mimi, mwenye mvuto, kwani kwa umbo langu hasa nyuma nilikuwa nimejazia sana. Hapa nimewaweza, aliniambia huku akiachia tabasamu pana. Wakina nani hawa watu? Wanafikiri kwamba sisi wengine hatuna uwezo. Uwezo gani? Hakutaka kunijibu swali hilo, akalipotezea kwa kuingizia stori nyingine kabisa, lakini nilijua alichokuwa anamaanisha, ila sikutaka kujali. Nilichokifanya ni kubaki kimya na kuelekea nyumbani kwake. Baada ya muda fulani tukaingia katika nyumba moja iliyokuwa kuukuu. Nje kulikuwa na kibaraza kilichoharibika. Ukuta ulikuwa na rangi iliyopauka. Mabati yake yalikuwa na kutu. Kwa jinsi ilivyoonekana, ilionyesha kwamba mwenye nyumba hiyo hakuwa na jali. Inawezekana hakuwa na fedha za kuikarabati nyumba ile, au aliacha tu kwa makusudi yake. Tukapiga hatua kwenye korido ambako kulikuwa na wanawake wawili waliokuwa wakiongea mambo yao. Walipomuona Mudi akiingia na mimi, niliona kabisa wakishtuka na kuzuga kama hawakushtuka kitu chochote. Wakaanza kuzungumza naye kwa utani mwingi. Naona leo umetuletea shemeji eh? Ndugu yangu bwana, Mudi naye akajibu huku akicheka. Eti ndugu yako? Undugu gani huo mpaka chumbani?